Ipendwe na watu. Onyesheni wasiokuwa Waislamu mahasinukum, mazuri yenu, mazuri kwenye biashara zenu, mazuri kwenye ndoa zenu, mazuri kwenye kazi zenu, mazuri kwenye kufurahia kwenu dunia. Nyinyi niambieni, asiyekuwa Muislamu, mtu mwenyewe ameendelea, kasoma naelewa ulimwengu wake, kafanya kazi, anamiliki ulimwengu, ana majumba yake, ana biashara zake, ana wake zake, ana mali yake. Siku ya kuja kutaka kusilimu, kitu cha kwanza mamtisha nyinyi. Oh, kwa kuwa wasilimu, kwanza boss, jina tutakubadilisha. Mmeitoa wapi? Nipeni jina la Umar kabla Uislamu, nipeni jina la Abu Bakar kabla Uislamu, nipeni jina la Uthman kabla Uislamu. Ati hii ndio ishi ya kwanza. La pili, umesilimu, sasa tukupe jina gani? Ya akhi, mwacheni na jina lake. Muna nini na jina lake nyinyi? Ikiwa jina halina maana mbaya, halina tafsiri mbaya. Naam, mtume wetu Muhammad kabadilisha watu majina, majina yenye maana mbaya. Alikuja mwanamke mmoja anaitwa Fajira, yani mtu muovu. Mtume akamwambia wewe ni bar, yani mtu mwema. Alikuja mtu aitwa Harb, vita, mtume akabadilisha. Lakini mtu mwenyewe akamwambia aitwa Karisa, wewe ataka nini kumbadilisha jina lake? Una dalili gani wewe kwenye Qur'ani kwamba mtu akisilimu lazima abadilishe jina? Hapo tayari. Hebu niambieni nyinyi, hebu nyinyi mna hisia gani nyinyi mbadilishe majina? Wewe waitwa Abdullah, jina zuri sio? Tukwambie tutakubadilisha tukuite Muhammad. Muhammad si jina zuri kuliko Abdullah. Muhammad ni mtume wa Mungu, Abdullah ni mtoto wa sawa. Utakubali wewe kubadilishwa? Kila binadamu Sheikh yuhibbu nafsa wa yuhibbu isma. Mimi mukanipana mamilioni sitaki Yusuf, nitabaki Yusuf mpaka nizikwe. Mna lazima gani munibadilishe? Mjue na yule binadamu naye ana hisia zile zile. Msionyeshe watu kwamba eti la msingi mtu akisilimu kwanza jina kubadilishwa. Mwacheni na jina lake. Mfundisheni Muislamu nini? Abaki Karisa Muislamu. Sio dharura sisi Karisa tumuite Ibrahim, sio dharura. Kuna majina ya Kiisraeli, kuna majina ya Kiarabu, kuna majina ya Kigiriama, kuna majina ya Kinigeria, kuna majina, kila mmoja na majina yake. Dini yetu ina majina maalum ya dini. Mafi. Itwa ukwaju pia, lakini Muislamu bora utakwenda peponi. Kwa hiyo tusiwe hata mtu akisilimu kwanza jina, haya mshamshtua kwanza roho. Ehe, jina lishakwenda hilo. Ehe. Bwana, suti suti hizi no, kwenye Uislamu no suti. Jamani, tumfanyeni mchango, nani mwenye kanzu na kofia? Ya nyinyi mna nini Waislamu? Mtu na suti zake mzuri moja 20,000 bei yake. Mwamchangia kanzu ya shilingi 2,000. Na vijikofi. Aliyewaambia kofia za zito za Lamu au kofia hizo mlizovaa kutoka Turki ama wapi kuwa ndio kofia za chapa ya dini ni nani? Mwacheni mtu na chepeo chake na suti zake, sio dharura hayo. Ehe, pili bwana wewe. Unajua katika dini yetu bwana mambo starehe starehe hakuna. Starehe kama nini? Hai mambo kwenda kwenye ma out out, kwenda kwenye beach beach, kwenda kwenye mahoteli hoteli. Mimi nakwambia wallahi tutakimbiza watu na tumekimbiza wengi. Sababu ya kubana bila dalili, hatuna Qur'ani wala Sunna. Ni mambo tumeyapokea tu. Lugha ambayo ni ya kusahilisha ndio itakayovuta watu. Nitawapa mfano mmoja mimi ili mkubali haya ninayowaambia. Siku moja nilikwenda kijiji au mji fulani, sitaki kutaja jina. Nikaingia kuswali, nakumbuka ilikuwa ni swala ya asr. Walivyoniona wakanikaribisha. Shekhe, tuko na mashwara kidogo, tunataka uje. Marhaban, nikakaa na wao. Ikawa issue inayozungumzwa pale ni kwamba tunataka kutoka kwenda kuwazungukia vijana. Sehemu hiyo kidogo haina msimamo wa dini, mazingira yake si mazuri kwa ufupi. Sasa wataka kwenda kuwazungukia vijana kuwafanyia dawa, lakini wamekumbwa na tatizo. Tatizo lenyewe ni kwamba wale vijana wakiwaona tu kwa hatua kadhaa, Sheikh, huwakimbia. Wakiwaona tu huwakimbia. Sasa mimi kabla sijachangia rai yangu, la kusikitisha tena sana, ni kwamba mmoja wao alizungumza kama lugha ya kulifurahia hilo.
Asema hii ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi nusra? Mimi nawasikiliza tu. Nusra. Wale vijana waweza pita watu wasomi, watu mashallah madoktora waliobebea kwenye ilmu, lakini hawakimbii. Lakini sisi wakituona tu wakimbie, ishara kwamba sisi ni watu wa Mungu, mashetani hawawezi kuwa karibu na sisi. Hilo ni kufurahiwa. Hilo kama wao walikuwa wajua ile kazi wanaowafanya ilikuwa ni walie. Nyinyi ni watu wa da'wa, mwakimbiwa mfurahi. Sasa mimi nikaingilia nikawaambia, mimi nitakuuliza swali. Lengo lenu nyinyi hasa ni nini? Asema ni da'wa. Tafsirini maana ya da'wa nini? Maana ya da'wa ni kuita watu. Hata kwenye duka lako unaloliuza, hebu uza duka umefura, hucheke, nani atakuja kununua hapo? Basi hilo la kufura sahali. Kubwa zaidi ni pale mtu anapofura akaona huko kufura pia ni dini. Hilo ndilo baya zaidi. Kuna watu huwa wanakule kufura, bwana cheka cheka nini bwana? Uislamu hafai kucheka cheka ovyo bwana. Salahuddin al-Ayyubi mwezi mzima hakucheka kwa kufutahi Quds. Haya yule afutahi Quds, wewe ufutahi nini wewe? Mifuro tu amfura. Haya umfura, haya utamwanziaje mtu? Asalamu alaykum. Mimi nimekuja bwana nataka usilimu bwana. Sasa masira hayo ya nini? Sasa umuita mtu kwenye dini, kuna kitu kizito mtu kuacha kuliko itikadi yake? Hakuna. Duka lako kama mtu haingii kwa mifuro yako, ataingia kwenye dini yako? Fungua duka uuze wewe, fura tu, usicheke wewe. Fanya kama hayo meno yako ni tupu, maanake tupu hustiriwa, lakini meno haistiriwi, lakini wewe yastiri. Fura tu kwa kuwa una dini sana. Angalia kama kuna mtu atakuja kununua soda kwenye duka lako. Nikawaambia ikiwa lengo lenu nyinyi ni da'wa na da'wa ni kuita watu, badilisheni mbinu, msiwaendee wale watoto na milemba hayo mavazi huku watu hawajazoea. Hivyo mulivyo kwanza, kisha na milemba, kisha na watoto watawakimbia tu, maanake watoto huona hawa waja kututisha. Kisha mkipewa nafasi, mkifika pale, pengine wale watoto wasiwaone, muwatokezee tu, roho zishawapasuka. Na mkianza kuzungumza hamna maneno mengine, mtaanza kaburini. Hii dunia haina maana, mutazikwa, atakuja Munkar wa Nakir, mtabanwa mbavu mpaka maini atawatoka kwenye pua. Huyu mtoto anayemwambia mahamawidha, licha ya kuwa yuko duniani wamkhofisha kuhusu dunia ile enge peponi, hata duniani yeye hayuko. Yeye yuko ulimwengu mwingine, sijui London, France, akishakuzipiga zile hayuko. Ashapiga bangi zake, yuko kwenye ulimwengu mwingine. Ukikaa nao utawasikia wakuambia, mwingine akwambia mimi niko London, hajaiona kwa macho. Wewe enda na mawaidha hayo. Hawa walikuwa wataka mawaidha mwanzo wapewe hope ya maisha, wajijue binadamu na wao waoe, waolewe kama ni watoto wa kike, wazae. Mtu hata hamu ya kula hana, kunywa Fanta peke yake, wenda kumtisha na Munkar wa Nakir, eti hata kumchukua yeye games, haingii msikitini. Nikawaambia hivi mnavyofanya na miaka mtakaa, mtakuwa mwakimbiwa daima nyinyi. Lakini mkitaka kubadilisha hii mbinu, badilisheni lugha, badilisheni mavazi yenu, kaeni na wao, hata maudhu zenu badilisheni pia. Njooni, tafuteni mahali kama ni holi, watu watakuja. Mwafikiri huu muhadhara mliofanya kama ni msikitini watu wangejaa hivi? Waiteni vijana mahali yafanana na wao, holi, muwekee maji, muwekee soda, maudhui yenyewe muipambe vizuri, how to succeed in your life. Watakuja, watajaza, watajaa wote. Si lazima wewe ukija uanze na mambo ya Munkar na Nakir, anza na maisha. Anza na lugha za kuwavutia vijana mpaka wafurahi, waone sisi ni binadamu. Baada dhalik mtawavuta kwenye iman, mtawavuta kwenye ibada, mtawavuta kwenye akhlaq. Lakini nikawaambia hivi mulivyo, mtakimbiwa mpaka kiyama nyinyi. Kushika dini ndugu zangu si kukimbiza watu. Dini ni raha. Mimi nawaambia vijana, dini ni raha, na kama hiyo raha hujaipata wewe, waona ndhiki, bado hujakuwa na dini wewe. Ina tabu gani dini? Dini ni raha tupu ya akhi, kwamba wewe uko chini ya sheria ya Mungu. Kama kuna magumu magumu unayoyaona, mmejibandikia wenyewe tu. Nani aliyokukataza kula biriani wewe? Nani? Dini gani? Dini gani iliyokukataza kuoa wake wanne?
Dini gani iliyokukataza wewe usitembee na gari kubwa? Dini gani iliyokukataza wewe kwenda kuangalia bahari bichi na wanao? Nani aliyokukataza? Dini gani iliyokukataza wewe kwenda kama ni wapi ni coffee cafe mahali kunywa kahawa na mke wako? Dini gani iliyokukataza? Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya tabu tabu, ni uelewa wa dini mbovu ndio umejitia kwenye tabu wenyewe, lakini dini ni raha tupu.